Wanaume wanapitia ndio a lot of depression, but mwanaume kuitoa nje kuambia watu inakuwa ngumu, so inabidi anakufa ndani kwa ndani, kwa sababu akisema anatembea vijijini kuambia wenzake, hata kwa pombe kule watamchekelea, watasema umekaliwa, huwezi ongea na bibi yako ama nini. So mwanaume unapata anakufa ndani kwa ndani, lakini sisi wanawake tukiwa na shida, unapata nitatoka hapa, nikifika hapo Getare nitaongea na mama mwenzangu, naye akiniambia shida yake nitaona kama yangu ni kidogo. Nikitoka nikifika town nitaambia mwenzangu, bwanangu ananifanyia hivi. Yule mwingine atakwambia mimi hata nilichapwa jana. Utaona kama yako at least. So tunafanya kusaidiana mawazo. Alafu hii yenye kinachangia mambo yote for sure ni madawa kulevya. Kenya tunaweza sema serikali, serikali tafadhali. Sitaki kusema nalia. So sad. Ukiona vijana wadogo wanavuta bangi, wamama wadogo. Sasa ukisema mama, ati baba anakunywa pombe anakuwa na depression, na huyo mama pia ametoka ameenda kunywa. Sasa ni society gani? The only thing is fight against those nini drugs. Na hii mambo ya ku another question.
Sasa wewe mwenyewe unaweza peana advice ipi kwa watu kama vijana hivi?
Vijana ni ile at least you people come to the village, come and talk to the youth. Wapatie kazi. A lot of them, a lot of youth wamesoma. Hata mimi watoto wangu wamesoma, wako nje. Hawana kazi. Mtu akipiga mama mzazi amesomesha mpaka mtoto university hana kazi. Sasa inabidi hiyo peer pressure, anakutana na vijana wenzake pia hawajasoma. Inabidi waingie kwa madawa kulevya. So at least serikali saidieni vijana kazi. Sio ati pesa mnakula huko juu mnasijui mnapeleka huko mashinani. Saidieni vijana kazi. Go to the society, look at those boys, guys and boys who wamesoma. At least do something to them. Otherwise the society is rotting. This young generation surely is not going anywhere. We are wasting a young generation. Please.
Na hawa vijana wanajiweka vipi? Vile unawaangalia wanajiweka vipi?
No, it's because of depression. They don't have work. Wengi wamesoma, wengi wamemaliza university, wako na madegree. Mi mwenyewe na mtoto wangu ako na degree, ako nyumbani 5 years. Sasa niambie, akiingia kwa group ya wasichana hapo, atakwambia, wanaambia twende tuvute bangi. What next? Aya, baba pia ataambia twende tuvute bangi. What next? Akifikiria mtoto wangu anaenda shule, kama huyu mtoto wake alikuwa anaenda form 1, mwingine amefanya form 4. Sasa hiyo depression hawezi sema kwa wenzake, watamchekelea, watasema sasa wewe miaka yote ulikuwa hujatafuta school fees. Naye mwenyewe anashona viatu hapa, mama anabeba maji. Just look at that generation. So at least serikali ingieni jameni. Hii machifu huwa wanakimbishana na watu wa mapombe hapa bure, mnakula pesa, haifai. Let's fight against that the pombeza and the drugs. I was in Mombasa, I know what drug nini, mabangi ni nini. Vijana wadogo wamekuwa wenda wazimu. Unaenda town hapo unapata msichana mzuri sana mwenda wazimu, sio nini? Ni bangi amevuta. Naya. Hii mashisha zina watu wanavuta kwa nini kwa maklabu. Surely. And na serikali inachukua kabisa ushuru kabisa. What next? Si ni watu kujiua. Sasa pengine mtafute mahali penye watu wengi watazikwa. Hiyo ndio tunaomba tu ati serikali mtafute mahali pa watu wengi watazikwa in case
Nyambera wame Nyambera hakuna.
wameweka huko. Na hatutaki hiyo kifo, hatutaki kifo kwa watoto wetu. Yeah. So serikali piganeni na mambo ya madrugs tafadhalini. Save our youths. Tafutieni mayouths wetu makazi. That's only what hiyo ndio kitu naweza sema. Unapata wazee hapo, wazee wazima 90 nini 70 60 wanafanya kazi kwa kaunti. Vijana wenye wamesoma so energetic wako nyumbani wanavuta bangi. What next? Sote ni generation.
Na pengine mami, ungependa kupeana ushauri upi kwa wamama ambao wanaendelea kupigana na mabwana, wakiendelea kuvumilia kwamba itakuwa sawa, lakini mwisho inakuwa kifo?
Mimi penye ikifika, mi wangu alikufa alale mahali pema. Lakini ukiona marriage doesn't work, just move out. Fighting does not help anything. Cause you are fighting there, mtoto wako anaona what next. Hiyo mtoto pia atakuwa na hiyo spirit ya kupigana. So itakuwa generation to generation. So the kid pia atagrow, atakuja kuoa ama ataolewa. Atasema si babangu alikuwa anapiga bibi yake. Naye pia ataanza hivyo hivyo. So ukiona if marriage does not work, enda zako. Sio lazima mkae pamoja. Hata kama Mungu alisema till death, but si death ya kupigana kwa sababu ya maisha. Ai, hata ukikaa single hata mbinguni singles wanaingia mbinguni.
Na tunapomalizia, ukiangalia Getare, tumeona kesi nyingi sana za watu kuuana, kuuliwa hizo.
And
Ni nini unafikiria kinachangia apart from hiyo pombe? Ni kusema kwamba our generation, our great great grandfathers, they did something yenye inatuhaunt.
there's a generic curse.
We need a lot of prayers. We need a lot of prayers. At least leader, ma pastors, manini nini, we need a lot of prayers. From there, we have prayed for our country. At least you will pray for them, talk to our youths, at least we can avoid. Even God can intercede. But if we don't, amleti hapa ma crusade huku nini nini, unaona? Ndio kuna ule mtu atasema kwenda church, lakini kuna crusade ikikuja hapa Kitale ina educate those youths, wataona, "There's something, there's something good, there's something good." Otherwise hatuna generation for sure, hatuna youth. So government, tafadhalini, tafuteni vijana wetu kazi, otherwise tutauana kila siku. Nashukuru.